Leo tutaenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi unavyotakiwa kufanya maombi ya kazi, kuapply kazi Canada kwa kutumia website ya Canada. Kumbuka website ziko nyingi sana zinazofanana na website ya Canada. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa makini sana. Scams wako wengi na asije akakwambia mtu, oh, kazi imepatikana nitumie hela. Hapana, usimtumie hela mtu usiyemjua. Sawa? Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo zitakupa maarifa juu ya safari, mambo ya visa, jinsi ya kuomba kazi, website mbalimbali za kazi. Karibu sana. Twende moja kwa moja, tutaenda kukliki double click kwenye Google. Tutaenda hapa, tutamwambia www.job, imetuletea hapa .jobbank.gc.ca. Tunaikliki hii, tunaisearch. Zimekuja hapa nyingi sana, ziko nyingi. Mimi tayari na akaunti yangu kwenye Job Bank. Unaweza ukafungua Job Bank, ukafungua akaunti yako, alafu ukaweka profaili yako, ukaweka na CV ili waajiri wao pia wakuone. Sio kwamba eti wanaotafuta nani ambao wanataka watu wa kazi ndio wanaoingia kwenye Job Bank. Wewe mwenyewe unaweza ukafungua nani yako humu, akaunti yako, ukaweka CV yako na wale watu wakaja nani waajiri wakakuona. Kwa hiyo tutaenda tuta sign in. Okay, tutaenda Job Bank Canada for Foreigner. Tutakliki hii. For foreigner candidate outside Canada. Twende hii. Kupata kazi Canada ukiwa Afrika inawezekana. Unachotakiwa ni kumweka Mungu mbele na jitihada na kuandika CV yenye viwango. Kama huwezi kuandika wewe mwenyewe, unaweza kama nilishatoa video ya jinsi. Hapa unaona inatuambia it's look like you are visiting Job Bank from outside Canada. If you are not legally authorized to work in Canada, you can't apply for every job on Job Bank. Most Canadian employer will not hire you if you do not have a valid visa or work permit. Visit Job Bank page for foreigner candidates. Tunaenda tunaivisit. Sorry, na internet yangu ya is a little bit slow, but we can make it. We can make it. Okay. Imefunguka hapa, umeona kuna Government of Canada. Ya lazima uione hichi kitu hiki. Hii ndio website ya Government of Canada.
Nyingine zote hizo unazoziona hizo sijui nini nini hizo, ndugu yangu, kuwa nayo makini. Sasa tutakuja hapa advanced search kwenye hichi kidude, tutasearch hapa, zinakuja, ina load. Naomba uwe mvumilivu, nataka nikuonyeshe kitu ya na kingine, ndugu zangu, tukiwa tunatafuta kazi kwenye Job Bank or Indeed or any website for job, tunatakiwa pia tufanye jitihada za safari. Kuna njia nyingine za halali, uingie huko, ukiwa kule at least kidogo kuna. Sasa hapa imefunguka hii Job Bank for Canada. Hii ni website yenyewe ya Canada, imeshafunguka sasa. Available jobs inatuambia let match my job my resume. Kama unaweza kuattach resume yako, unaweza ukaweka resume yako humu kwa ajili na waajiri nao wakuone, inabidi usaini in. Kwa hiyo hapa mimi nina akaunti yangu kabisa humu. Tunachoangalia, tunaangalia sasa kazi, tunaziangalia kazi ndio hizi hapa for foreigner, kazi ndio hizi. Ukitaka kuchagua province unakuja hapa, unataka ufanye kazi wapi? Kama unataka ufanye kazi North West Territories. Aya, mimi nataka nifanye kazi wapi? Kama unataka Manitoba, yani Canada kazi ni nyingi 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 sana. Ukiangalia tu hapa Alberta kuna 12 na ngapi. British Columbia kuna kazi 8,000 na ngapi za foreigners, eh? Why don't you apply, my friend? Eh? Usikae kusikiliza huo kazi hawapati, jaribu bahati yako, eh? Mimi nilisafiri nilienda Netherland. Nilivyofika kule sikuweza kupata kazi kwa sababu sheria za Ulaya mpaka upate kazi ni shughuli ndefu. Kwa hiyo nilitafuta nani recruitment agent hawa, nikaongea nao nikawaambia kwamba mimi hapa nimekuja kwa visiting, nimekuja kutembelea familia. Nilienda kutembelea familia ya mtoto wangu. Kwa hiyo nikasema jamani, mimi naomba kazi lakini siruhusiwi kufanya kazi, nitakiwa nirudi kwetu. Basi nilivyorudi nikaandika CV, nikaenda nikafanya kazi kwa miaka 2 nikarudi. Kwa hiyo sio mbaya pia ukipanga safari. Tuende tuangalie kazi zetu. Kazi ni nyingi sana, na hizi ndio tarehe ambazo zimeorozeshwa hapa. Tuende East Coast, kuna nail care technician, mambo ya urembo, marketing assistant. Sijaangalia, lakini kuna sehemu unaweza ukachagua kama kazi ya cleaner, ukachagua auto house limited. Tunachagua zile ambazo ni nani skilled, DNP development, Chiko chicken. Okay, tuangalie ambayo ni nani skilled. Kuna sehemu ambayo unachagua kazi kama unataka full speak si nini. Nitaifanya hiyo video kwa ajili ya marketing assistant, nail care. Kama umesomea nail, basi hapo unaweza ukapata kazi. Okay, hapa sijapata Galactic restaurant manager, office administrator, marketing assistant, managing editor, Ami Beauty Spa. Jamani, kwa wale ambao wananiangalia wanafanya Mambo ya saruni, cashier huyu hapa saruni. Jamani, kazi zipo. Hebu tuangalie huyu Can Express Officer, tumwangalie Nolan Ridge, tumwangalie huyu cashier. Tunafungua sasa kazi ya cashier. Wale wa saruni, lakini nitafungua zile nani skilled za cleaning jobs nitazifungua. Sasa hapa tunaona hii kazi iko Calgary. Hii kazi iko Calgary na mshahara wake ni 15 Canadian dollar per hour. Sasa 15 Canadian dollar per hour sio kazi mbaya. Hizi ni responsibility, ndio maana hizi responsibility unazoziona hapa ndo zile ambazo unazichukua unaziweka kwenye nani skills, yani unazigeuza operate cash register, yani hizi ndo skills walizoziweka hapa, ndo kwenye nani yako ndo unaziweka hizi hizi. Tunaenda haya hapa, inatuambia show how to apply. Una click hapa, sawa. Imekuja apply on job bank, apply by email. Ukienda ku apply kwenye job bank utabidi ucreate account katika hii nani website ya Canada. Kwa hiyo wewe fanya hivi, una apply direct kwenye email, una apply direct kwenye email, unakuja kwenye email zako unafungua kwenye compose. Okay, kwa kisha hapa natakiwa ni add account ya hii laptop sio yangu, kwa hiyo sito add account. Kwa hiyo hapa ukishaingia hapa apply by email, unaingia moja kwa moja hapa na utawatumia email moja kwa moja hao ambao wameweka hii kazi, moja kwa moja utawatumia email, na hapo tayari kazi nani mwajiri ule ile kampuni itaona, umeona email itaona kwamba wewe umeapply kazi. Kuna option mbili, how to apply: apply by job bank, apply by email. Email hapa utamwandikia, uta attach na nani CV yako, kama utaandika cover letter, utamwandikia hiyo kampuni sawa. Hapo tayari umesha na description, job description ndo hizi ambazo wewe sasa ukiandika tu kwenye nani kwenye CV ya cashier online itakupa hizi nani responsibility ambazo ndio skills zake. Kwa hiyo jamani, tu apply sehemu mbalimbali na usiache kusubscribe hapa. Kama ni kwenye simu yako tayari una Gmail, ukisha umeona unakuja hapa sasa, yaani ukisha apply by email inakuleta hapa. Hii kompyuta sio ya kwangu, unatuma email yako tayari inamfikia mwajiri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia chaneli hii na karibu sana, usiache kusubscribe. Nitafanya video ya nyingine ya nchi mbalimbali how to apply. Hii Canada nitafanya tena video nyingine factory working how to apply, nani cleaning jobs.
nini. Kwa hiyo hii ndio Job Bank. Subscribe my channel, support me please, and welcome again to my video. Thank you very much.